Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii pendwa, habari za michezo na burudani. Karibu tena tuweze kupashana na kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka tunakwenda dirisha dogo la usajili la Januari ambao tayari imeshafunguliwa hiyo jana Jumapili na kufungwa Januari 15. Hivyo habari ni nyingi, hususan masuala ya kiusajili, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha msingi tu gusa tu neno subscribe. Ukishagusa tu neno subscribe, kila habari ambayo tutadondosha humu ndani zitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo na kuomba tugusa neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Kila habari hususan masuala ya kiusajili ambayo tutadondosha humu ndani, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Bana, mambo ya usajili yakiwa yamepamba moto kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba Simba wapo katika hatua ya mwisho ya kuipata saini ya Faisal Salum ndani katika viunga vya Azamfc, ambapo mpaka sasa licha ya Azamfc kumpa donge nono la mshahara Faisal Salum, lakini mpaka sasa bado hata management yake haijajibu chochote, na Faisal Salum naye bado hajazungumza chochote, wakati tayari dirisha dogo la usajili ikiwa tayari limeshafunguliwa. Hivyo bado hakijaeleweka kati ya uongozi wa Azamfc pamoja na mchezaji wao huyo Faisal Salum, huku habari zilizopo ni kwamba zinasema kwamba Faisal Salum tayari ameshamalizana na mabosi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kinachosubiriwa tu basi ni taratibu ndogo tu ziweze kufikiwa na kuweza kutambulishwa moja kwa moja kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tayari dirisha dogo la usajili limeshafunguliwa hiyo jana Disemba 15. Hivyo tayari ni process tu inafanyika na Faisal Salum tayari aweze kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za kuaminika ndani ya klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Mohamed Mo Dewji ambaye alikuwa nje ya nchi, inasemekana kwamba tayari weekend hii amesharejea Tanzania na tayari yeye ndio atasimamia zoezi hilo la kuwasainisha mikataba wachezaji wapya na wa zamani ambao wanaendelea ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwepo Fabrice Ngoma ambaye huenda anakwenda kuongezewa mkataba wa kuendelea kusalia hapo ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kufanya vizuri na kuingia ndani ama kumshawishi kocha Fadlu Davids kuendelea kumpanga ndani ya kikosi chake. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambaye atakwenda kuongeza mkataba na kubakia hapo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni taarifa kutoka pale ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kumalizana na Faisal Salum, na mambo yakienda vizuri basi huenda akatambulishwa siku za hivi karibuni ndani ya viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba, endapo mambo yatakwenda vizuri kama ilivyopangwa. Kumbuka kama nilivyokuambia hapo awali, Mohamed Mo Dewji ambaye ni bosi wa wakurugenzi na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa nje ya nchi na tayari amesharejea, na yeye ndiye atasimamia zoezi hili la usajili, na alishasema kwamba mchezaji wowote ambaye Fadlu Davids anamhitaji basi yeye yupo kwa ajili ya kumleta huyo mchezaji. Hivyo tusubiri tuone dili hili la Faisal Salum, ambapo tayari Azamfc wameshakubali kumuuza Faisal Salum ama kuachana na Faisal Salum katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo mpaka sasa ofa ambayo Azamfc wamempa Faisal Salum bado mpaka sasa hajajibu chochote, na tayari dirisha limeshafunguliwa na leo ni siku ya pili. Hivyo taarifa.
Zinasema kwamba Faisal Salum tayari ameshafanya mazungumzo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huenda akatimka katika klabu hiyo ya Azamfc na kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi kama huja subscribe basi gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zote kuhusiana na masuala ya usajili, ambapo tayari dirisha dogo la usajili limeshafunguliwa. Ili uwe updated na usipitwe na taarifa zetu zote. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani. Ili usipitwe na habari zetu, gusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na kila story ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi ya notification. Leo tulikuletea taarifa kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuwa katika nafasi nzuri ya kuipata saini ya Faisal Salum kuelekea dirisha dogo hili la usajili, ambapo mpaka sasa tunapozungumza Faisal Salum licha ya kupewa donge nono na klabu yake hiyo ya Azamfc, lakini bado hajafikia maamuzi ya kusaini mkataba mpya kuendelea kusalia hapo katika viunga vya Azamfc. Hivyo Simba mpaka sasa wanapewa nafasi kubwa ya kuinasa saini ya Faisal Salum. Nao Azamfc nao pia wameshakubali kwamba huenda wakaachana na Faisal Salum. Hivyo ni Faisal Salum yeye ndiye mwenye maamuzi juu ya jambo hili, abaki ama asibaki, lakini wao Azamfc wameshakubali kwa lolote. Hivyo tusubiri tuone sakata hili la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Faisal Salum pamoja na Azamfc the way litakavyo kuwa. Ili usipitwe na habari zetu, gusa tu neno subscribe. Kila habari ambayo tutadondosha humu ndani, hususan masuala ya kiusajili, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification.